Mwisho wa siku ni kwamba wewe wakili unatakiwa ufungwe mdomo, usiseme chochote kuhusiana na kesi yako. Wakili mwingine ni wakili Peter Michael Madeleka. Huyu hajafungiwa wakili au kusimamishwa au kufungiwa wakili, lakini ni wakili ambaye amekutana na kadhia kubwa. Aliwasilisha barua kwa tume ya maadili ya majaji akionyesha tuhuma ambayo ilikuwa na tuhuma dhidi ya Jaji Kakoraki aliyemshambulia na kumpunguzia heshima yake kama afisa wa mahakama. Katika barua hiyo wakili Madeleka alilalamika ubaguzi na vitisho kutoka kwa Jaji Kakoraki ambaye katika shauri la jinai namba 115 la mwaka 2022 inaitwa Fortunatus Bundara dhidi ya Jamhuri, Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam, Jaji alimwambia usiniletee mambo yako ya wanaharakati hapa mahakamani. Kwanza siwapendi kabisa wanaharakati na ninakuonya kwa mara ya mwisho, ukiendelea utaona nitakachokufanya. Naamini kwamba ilikuwa ni tishio kwa mawakili wote wanafanya kesi za sheria za umma au mambo ya kutetea haki za umma zenye sura za harakati. Na mkumbuke kwamba hili ni swala la msingi sana. Ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inamtaka kila mwananchi, kila mtu kuchukua hatua za kulinda katiba ya nchi yetu na ukatiba wa sheria zetu, na vivyo kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata sheria za nchi yetu. Na tumepewa jukumu kama Watanzania kuwaweza kuwawajibisha na kuhoji mamlaka mbalimbali za serikali. Sasa bahati mbaya kwa wenzetu inaonekana kwamba hizo ni harakati, kama ni harakati ambazo ni nzuri kabisa ambazo katiba inatudai. Hizo mwisho wa siku wenzetu wengine wanatafsiri kwamba una kiherehere cha Mwajuma, na kwa maana hiyo wewe utakiwe kwa nini au pilipili usio ile inakuashia nini? Katiba imesema kila jambo linalotokea katika nchi yetu linakuhusu wewe. Nenda mbele zaidi, nenda ibara ya 27(1) na ibara ya 27(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inataka kila mtu ahakikishe kwamba rasilimali na utajiri wa nchi yetu unatumika kwa namna inayofaa, kana kwamba sisi ndio waamuzi wa baadaye wa mustakabali au majaliwa ya nini ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama nchi tumeamua kwamba raia ana haki ya kutetea rasilimali na mali za nchi hii. Katiba imempatia kiherehere. Katiba imemtaka kwamba asikae anaona mambo yanaharibika bila kuchukua hatua. Lakini sasa wewe unapochukua hizo hatua ndio unakumbana na nini? Na kuitwa kwamba mwanaharakati, mtu ambaye anasumbua sumbua watu, mtu ambaye hana la kufanya ila kazi yake ni nini? Kuwasumbua watu. Sasa kuna hizo tuhuma zimepelekwa. Wakili Madeleka mara nyingi tumeweza kuona kwenye Twitter anazungumzia, mwisho wa siku mpaka leo hii majaliwa yake. Tunasema kwamba si sahihi. Mawakili wanaharakati ni sharti la katiba, na kwa kuwa majaji wetu na mahakimu wetu wameapa kuilinda, kuitetea na kuhifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, basi lazima hilo litambulike na liheshimike, kwamba unapoona watu wanakuja mahakamani wamekuja kudai haki zao, na madhari mmekalia kiti cha heshima cha ujaji au cha uhakimu, basi lazima uwapokee hivyo na wasikilize malalamiko yao, hata ikiwa ni ya kijinga namna gani, uwapokee. Mwisho wa siku wewe una uamuzi, utaamua unavyoona inafaa, kwa sababu na wewe una kiapo chako cha kuweza kutekeleza kazi yako kwa maadili yanayofaa. Sasa hapa kuna malalamiko ambayo yamewasilishwa, lakini hapo tunataka kwamba kamati ya majaji iweze kushughulikia malalamiko ya wakili Peter Madeleka na kuhakikisha kwamba hivyo ndivyo inavyotakikana. Sasa baada ya kufungiwa kwa wakili